Mwalimu wa timu ya Airport amesema kwa sasa hawajapata taarifa rasmi ya ratiba ya mchezo huo kutoka kwa chama cha soka mkoa wa Kigoma, licha ya kuwa tu wamepata taarifa hizo kwenye mitandao ya kijamii, lakini wenyewe bado wanaendelea kujiandaa.
Hilo ndo la msingi.
Tumsikilize kwanza mwalimu wa timu ya Airport FC akizungumzia maandalizi, alafu nitakuja kuuliza.
Taarifa kuhusu Azam Federation Cup hatua inayofuata, mimi kama kocha sijajua anacheza na timu gani, kwa sababu ili niwe na taarifa rasmi, maana yake ni chama cha mpira kinipe taarifa au kitupe taarifa kwa maandishi au hata kwa simu kwamba Airport mnacheza na timu fulani. Bado hatujapata taarifa, ila isipokuwa kwenye magrupu tunaona, kwa mfano grupu la coaches Kigoma na mimi nikiwemo humo, niliona mtu kaposti kwamba tunacheza na Shooting ya Kagera tarehe 17. Nadhani kuna sehemu aliona akaposti hivyo. Kwanza sisi tuchukue vitu vya kawaida. Kwenye grupu unaweza kusema chochote ikawa kweli au uongo, lakini sisi tunaendelea na mazoezi kama kawaida, kwa sababu ni wajibu wetu, hata kama hakuna mashindano, maandalizi, kwa sababu askari muda wote anatakiwa tayari kwa vita. Sisi tunaendelea. Sawa sawa sawa.
Mnacheza siku ya Jumapili na Shooting kutoka Bukoba. Umejaribu kuwafuatilia na kujua ubora wao kwa sababu walikuwa mmoja katika kundi moja na Tarinega katika mashindano ya mabingwa mikoa.
Hapana, sijafuatilia kwa kweli, sijajua ubora wao uko namna gani. Kifupi kuhusu maandalizi, unajua kwa mfano kama mechi ya juzi ilikuwa na changamoto kubwa, watu hawakuelewa tu. Sisi tumefanya maandalizi vizuri na tukawa na wachezaji wengi tu wazuri, lakini kuna sintofahamu ilitokea hapa, sielewi kwamba kwa sababu Talnega wamo baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tunategemea kwamba tayari kwamba tushatengeneza mfumo kwenye timu yetu kwamba na hao kwenye sehemu ya kikosi wamo, wakameguka wakaenda Talnega. Kwa tayari kwamba ni changamoto nikuta ni tayari kwamba tunakwenda leo kwenye mechi, watu wamebuka jana wameondoka, unafanyaje? Lazima pambane na hali ambayo uko nayo kwa wakati huo. Sifurahishwi na ule mpira unaochezwa pale ndani kwa timu yangu binafsi. Kurekebisha maana yake tulichokifanya wachezaji tulionao ni kujaribu kufanya mazoezi kadri tunavyoweza na kuwaelekeza na jinsi gani ya kufanya na jinsi gani ya kucheza, kama utakiwa ucheze vipi, timu ikacheze mpira na ipate matokeo. Hakuna anayefurahishwa na kitendo cha kupiga pena. Yaani unapiga pena, pressure, roho inakuwa mkononi, ni hatari. Sisi lengo letu au nia yetu, tunaingia na game plan kwamba lazima tukapambane kadri ya uwezo wetu, kadri tulivyoonyesha vijana na wao wakashika mafunzo yetu na maelekezo, tushinde kwa uwezo wetu. Sisi tunawachukulia kama timu zingine zote tulizocheza nazo. Kwa kwanza waje wakijua lazima wafungwe. Yaani wapende wasipende, tuko nyumbani, washabiki ni wa kwetu, uwanja wa kwetu. Yaani hivi wanatufungaje kwanza? Kigoma bana, hakuna shenene. Kudagaza Kigoma migebuka. Nachokiomba kwa chama, hela maandalizi basi ifike kwa wakati ili na sisi tuweze kufanya maandalizi vizuri.